Serikali ya Urusi na Ukraine kusaini mkataba maalum wa makubaliano ya mauzo ya nafaka nje ya nchi huko mjini Istanbul nchini Uturuki. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa nchi hizo mbili kusaini makubaliano hayo tangu walipoingia kwenye mapigano, licha ya kuwepo kwa ubadilishaji wa wafungwa. Wadadisi wa masuala ya siasa duniani wanadai kuwa mkataba huo unaweza ukawa suluhisho kubwa la usalama wa chakula duniani. Hafla hii ya utiaji wa saini utahudhuriwa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip pamoja na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na wajumbe wengine kutoka Ukraine na Urusi. Hivi karibuni nchi nyingi za Magharibi zimeendelea kuituhumu Urusi kushindwa kusafirisha mauzo ya nafaka nje ya nchi kutokana na vikosi vyake vya kijeshi kuziba bandari ya Ukraine. Hata hivyo, serikali ya Urusi ilikanusha tuhuma hizo na kudai kuwa Ukraine ndiyo wa kulaumiwa kutokana na kuamua kuweka migodi baharini. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook.